Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited.
Kwa jina naitwa Nyumba Yanga, shabiki wa Yanga ni namba moja, ndo mimi naitwa Nyumba Yanga.
Unatokea wapi?
Mbagala Chamazi.
Unatokea Chamazi.
Yeah.
Hongera sana.
Asante, nashukuru.
Tuambie mchezo wa leo unaonaje, kuna mtatoka kweli?
Kwa Yanga kwa swala kutoka sawa sawa binadamu kunywa maji. Kutoka ni jambo la kawaida tu kwa Yanga. Ila sisi hao tutawafunga. Ila sisi timu ndogo ndogo kama hizi hatupendeki siku zifungaga goli 9, goli 8. Ni kitu naona kama unazefezeesha kutoka na watoto wanataka kucheza nao watakaoonekane. Kwa hiyo timu kama unavyofunga goli 8, goli 7, goli ngapi unarudisha nyuma kidogo. Kumbe sisi uwezo wetu kumbe ndio uko hivi. Sisi tunapiga tu goli za kawaida tukizidi goli 5.
Goli 5.
Goli 5 sisi tukizidi. Hatuwezi kufunga 7, 8, 9. Mashindano yenyewe hata ukifunga goli 100 wewe ndiko kokote ufanye chochote. Haya ni mashindano sasa hivi ni utangulizi tu, utambulisho. Kwa hata ukifunga goli 100 haina faida yote.
Uoni mtani jana ameshinda magoli mengi. Uoni kama atakucheka kama umeshinda kuwafunga watoto mabao mengi?
Aloshinda goli nyingi sio mtani peke yake. Hadi nani huyu? Acha Azam, kuna EF naye kampiga mtu goli 9. Kama yeye kamshinda goli 8, kuna mtu EF huko kashinda goli 9. Wao wameshinda goli 8, wana Chama ndani, wana siu nani, wana nani, wana masupastar wao, lakini EF wana masupastar wote kashinda goli 9. Kwa hiyo hawa wanaona kwa kwambiaje, timu ndogo ndogo kama hizi usiwafunge goli nyingi, ukiwafunga goli nyingi unawatoa kwenye njia watoto. Fuja wapige goli 3, goli 4, goli 5. Kidogo unajua kumbe sisi tunaweza. Lakini kuwafunga goli ya kuanzia 7, 8, 9 unanyong'onyesha kumbe sisi bado. Ushanielewa? Sisi tutafunga tu leo 5, zinawatosha vijana.
Ulivyoona kikosi chako kilivyokuwa kipana, labda ni mshambuliaji gani labda siku ya leo apate nafasi ya kwanza?
Tena mimi leo kama kuna uwezekano leo wale wachezaji wetu ambao tuliwazoea kwa majina leo wote wangekaa pembeni. Hao kina Aziz Ki, Mayele, Faisali, Aucho, Diala golini, wale wote leo wangekaa pembeni, tungeweka kikosi B, kina Ambundo ungeweka pale, kina Zawadi ungewaweka pale, ungemweka pale. Yani wachezaji ambao wasipata nafasi na wao wapate nafasi leo tuwaone. Kwa hata kule mbele akisimama yule mtoto nani yule like Hement yule Mzinga akisimama itasaidia vipi?
Cement.
Lakini hata hivyo na yule naye namba 1. Leo alisema hata Makambo kule mbele. Tena tumemiss Makambo.
Kama imedharau mechi.
Hatujasahau mechi. Sisi tuna kikosi kipana. Ni wale watoto ni wachezaji wa Yanga. Ushanielewa? Wale wengine wafanya kazi kubwa wapumzike. Ushanielewa? Hawa kidogo yule kina Makambo tumewami. Kama Makambo tumemiss.
Makambo majeruhi.
Makambo majeruhi basi ataanza yule mtoto nani Mzinga huyo. Ataanza Mzize, aanze Mzize, maisha mengine ndio hawa masupastar tuliozoea wenye majina yao. Leo akae pembeni, sasa tuangalie burudani leo na hao wengine hawa ambao hatujaona muda mrefu.
Vipi mbeleni huko labda ukikutana na mtani?
Mtani mwenyewe anajua, yani anajua kabisa kama Yanga ile ikikutana nao sasa hivi ajipange vipi. Sisi mtani sina mtakata hata leo tumwambie tena hiki kikosi ambacho nikitaja hapa ndio kikosi hata tumpangie mtani. Hawa wengine wote nataka keke pembeni kina Mayele, kikosi B hiki kitachoshinda leo hapa nataka tumpangie mtani.
Kikosi B.
Mtani ana timu baba, yule dada yule ana mauzauza tu ya timu, yule ana timu.
Chama Clatous.
Sasa timu mzima mchezaji Chama. Niambie babu, ukimtoa Chama pale nani mwingine?
Moses.
Akiumwa Chama Simba wanalia. Akiumwa tumeona hapa Chama kwa kusali mechi 3 tu wakaanza kupigana siu nini siu nini. Ila yote kwa yote hatu kagomboe basi lile. Unajua na wachezaji ukawapandisha kwenye fuso kila siku.
Unamaanisha nini?
Wana usafiri ndugu zetu.
Si Costa unakuja nazo?
Za kukodi. Leo basi lao vipi? Alafu mimi naambia kitu kimoja, wasiendekeze tamaa. Fanya kazi jinsi makubaliano. Bwana, kazi yangu mimi hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, basi fanya ile kazi. Sio unachukua hela ya watu unashinda, afu unashindwa kufanya kazi. Unatia aibu afu unakaa unasema klabu kubwa, klabu kubwa gani unatia aibu namna hiyo? Klabu kubwa hiyo hivyo bwana. Bwana wewe klabu kubwa watu wameingia mkataba na ifanye kazi yao kama wanavyofanyaje, wanavyohitaji wenyewe. Sio unachukua hela ya watu unatia mfukoni. Unatuzailisha bwana, nyafu nyasmanyiwa kubwa, mna kubwa gani nyinyi? Mnashindwa basi sawa, kamlipeni ujamaa ile hela zake. Bwana si mkataba tumeshindwa. Mzigo wako huu basi na nyinyi mgeuze basi. Sio wachezaji kuja na fuso, jana mmoja na fuso hapa. Au jana hajakuwepo. Fuso lile fuso kwa kabla kubeba nyanya ndo mkuja nalo hapa. Sasa timu kubwa unakuja na unatembea na fuso. Unatembea na kona zile haisi kama zile za na mbande msongola msongola huko. Unatuzailisha bwana ndugu zetu jamaa. Kama mmepotea ametuambia watuambie tu jamani JCM tumepotea, tuwape msaada sisi.
Haya bwana nyumba. Asante sana.
Haya, shukrani. Haya, poa.
Suluhisho la uhalifu limepatikana. Inawezekana umewahi kupatwa na tukio la kihalifu nyumbani kwako, kwenye miradi ya ujenzi na kwenye shughuli mbalimbali za kijamii. Ungekuwa umegundua mapema kama wapo Emaco Security Systems Limited, ungepata usalama wako na mali zako. Hakuna hasara yoyote ungeipata kwa tukio la kihalifu. Emaco Security Systems Limited wangedhibiti yote hayo. Wanajihusisha na shughuli zote za ulinzi kwenye maeneo mbalimbali kama makazi ya watu, makanisa, maduka, yadi na kadhalika. Pia wanafunga CCTV cameras. Wanafanya kazi kwa umahiri, uweledi na uaminifu kudhibiti matukio yote ya kihalifu na kuhakikisha usalama wa mteja na mali zake. Wanapatikana Uhuru Road, Buguruni Rozana. Wapigie simu namba 0753599377 au 0687717190. Email emacotanzania@gmail.com. Emaco Security Systems Limited. Ulinzi wako ni jukumu letu.